Balozi wa Marekani nchini Meg Whitman anaanza ziara yake ya siku 3 katika ukanda wa Nyanza Kusini. Whitman ambaye anatarajiwa mjini Kisii mapema leo atakuwa na kikao maalum na gavana wa kaunti hiyo Simba Arati kabla ya kuzuru miradi mingine katika kaunti hiyo. Crispin Otieno anaandamana naye na anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu mengi. Crispin.
Na Nimrod, tayari tumefika katika ofisi mpya yake gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati, ambapo balozi wa Marekani nchini Meg Whitman anatarajiwa kuanza ziara yake ya siku 3 katika ukanda wa Nyanza Kusini. Balozi huyu anatarajiwa muda wowote kutoka sasa. Jinsi unavyotizama hapa Nimrod, tayari kila kitu kishwari, tayari kwa shughuli hii nzima katika kaunti hii ya Kisii. Unavyotizama hapa kuna hata wale maaskari katika kaunti hii ya Kisii tayari unaona wanavyojipanga hapa kuashiria kwamba muda wote kutoka sasa shughuli hii nzima itakuwa ikianza katika makao haya makuu ya kaunti ya Kisii. Miongoni mwa shughuli ambazo balozi huyu anatarajiwa kufanya atakapofika katika eneo hili ama katika ofisi kuu ya gavana wa kaunti hii, atakuwa akifanya kikao cha dharura na gavana wa kaunti ya Kisii, na vile vile kutoka hapa atakuwa akielekea eneo la mafunzo ya wakulima kaunti ya Kisii almaarufu ATC, ambapo pia atakuwa na kikao na washikadau mbalimbali katika sekta ya kilimo wakiwemo wale kutoka sekta ya chai na vile vile sekta ya kahawa. Kutakuwa na kikao katika eneo hilo la ATC, na vile vile atakuwa akitoka hapo atakuwa akifanya kikao kingine katika chuo kikuu cha Kisii, na vile vile hata hivyo ndivyo atakuwa akitamatisha ziara yake ya siku moja katika kaunti ya Kisii. Hapo kesho Whitman atakuwa anatarajiwa katika hospitali kuu ya rufaa ya Kisii hapo kesho asubuhi, na vile vile atakuwa akielekea maeneo ya Tabaka ambapo kuna shughuli ya uchimbaji mawe aina ya soapstone. Vile vile atakuwa akizuru maeneo hayo, kisha atakuwa akizuru kaunti jirani ya Migori ambapo vile vile atakuwa akizungumza na washikadau mbalimbali wakiwemo gavana wa kaunti hiyo Ochilo Ayacko. Kisha atakuwa akielekea maeneo ya Homa Bay ambapo pia atakuwa akifanya kikao na gavana wa maeneo hayo ama gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, na vile vile kuzungumza ama kufanya kikao na washikadau mbalimbali katika kaunti hiyo. Lakini katika eneo hili ambalo tulipo, shughuli ni kama hii hapa, tayari kila kitu kishwari, anasubiriwa tu wakati wowote kutoka sasa. Kisha mkutano utakuwa ukiendelea kwa muda mfupi. Mkutano huo pindi tu utakapokamilika, Nimrod, watakuwa na kikao cha pamoja na wanahabari katika eneo ambalo nilipo hapa. Hapo ndipo watakuwa wakielezea tu jinsi ambavyo shughuli itakavyokuwa ikiendeshwa katika kaunti hii ya Kisii. Tutasikia kutoka kwake Meg Whitman na vile vile gavana wa kaunti hii Simba Arati. Kisha tutakuwa tukiandamana nao katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ndivyo ratiba ilivyo kuhusiana na ziara hiyo ya Meg Whitman, na pindi tu watakapofika hapa tutakuwa tukiwajulisha na tutakuwa tukiyasikiza jinsi ambavyo viongozi hao wawili watakuwa wakizungumzia kuhusu ziara hiyo ya siku 3 katika ukanda huu wa Nyanza Kusini. Nimrod.